Tarehe 30 nadhani tunatarajia kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Tarehe 3 tunatarajia kumpokea Mheshimiwa, tarehe 30 anakuja, 31 atakuwa na ziara ndogo, tarehe 1 anafungua maonyesho ya Nane Nane kimataifa. Lakini tarehe 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye atakuwa na sisi. Tarehe 8 tutakuwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ombi langu kwenu ni kwamba ni tujitahidi kila mmoja kwenye banda lake aweke vizuri. Inaweza kafika siku Mheshimiwa Rais mwaka jana alitusurprise. Akatuambia nataka kwenda kwenye banda la Asas. Sasa anaweza akasema nataka nikaone banda la Kilolo. Sasa nafika mahala Kilolo kwenyewe umeweka dumu za asali mbili tu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni vyema tukajipanga kikamilifu. Maonyesho ya mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka huu kuna wageni wengi hadi wa mabalozi wanakuja. Mfano kuna balozi wa Japani anakuja, balozi wa India anakuja, viongozi kutoka Malawi, kutoka Zambia tumeshawaalika wanakuja. Sasa viongozi ni wengi sana na watataka kujifunza. Hebu tufanye kitu cha tofauti. Si tumeelewana jamani? Lakini jambo lingine tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tukija hapa tutumie vizuri muda wetu na tuenjoy na tule bata kweli kweli. Tumeelewana jamani? Kula bata si bata ni kuleni raha. Si ndio kaka? Sio wewe utakula maisha. Ndio. Kwa sababu ni issue ambayo muda wenyewe wa siku karibu 8 tu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, basi mnapumzika vizuri, lakini tuhakikishie maandalizi mpaka hivi sasa yanakwenda vizuri na tutapata taarifa kutoka kwa wenzetu.
Mafanikio ni makubwa mpaka sasa tuna robo tatu ya maandalizi, kwa kuwa maonyesho yetu yanaanza tarehe 25 mpaka tarehe 20 mpaka tarehe 8. Lakini rasmi kwa sababu maonyesho yanaanza tarehe 25, serikali kwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa imetoa siku tatu wafanye maonyesho bure kutoka tarehe 25 mpaka siku ya tarehe 28.
Unaposema bure unamaanisha nini?
Yaani wao wamejitolea kama serikali, baada ya maonyesho kuanza tarehe 28 wameambiwa waanze tarehe 25.
Naam, upekee wa maonyesho haya na maonyesho ambayo yamekwisha kupita ni upi hasa?
Upekee wa maonyesho haya sasa ni yani kwa sasa hivi washiriki wameweza kujitokeza ni tofauti na miaka mingine yote. Kwa mwaka huu tunasema kwamba wageni waliokuja taasisi mbalimbali na makampuni mbalimbali yanayohitaji kushiriki ni mengi kushinda tulivyokuwa tumetarajia awali.
Na ni kwa namna gani mmeweza kuwapa vipaumbele hususan wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanapatikana katika eneo hili?
Kipaumbele cha kwanza walichopata wajasiriamali ni namba moja, kuweza kupata maeneo yao yakiwa safi, maandalizi mazuri, mazingira mazuri ya kibiashara na kuweza kuyatangaza vizuri zaidi ili wananchi wanaokuja kutembelea maonyesho wapate na kununua bidhaa za aina mbalimbali. Kwa mwaka huu miundombinu mingi imeweza kuboreshwa zaidi kama unavyoona barabara greda limemaliza tu jana na tumepanua barabara ukubwa zaidi kwa ajili ya kuweka miundombinu vizuri, miundombinu ya maji, kila kitu. Kwa hiyo maandalizi ya mwaka huu ni mazuri mazuri zaidi ya sana.
Nini hasa watarajie wale wanaokuja kuleta bidhaa zao kwa ajili ya kuzionyesha kwenye jamii, lakini vile vile wale wanaokuja kutazama na wengine kununua?
Watarajie maonyesho kuwa mazuri zaidi kwa mwaka huu. Yaani maonyesho ni mazuri mazuri zaidi na tunawahitaji waje kwa wingi zaidi zaidi, kwa kuwa maonyesho yanaanza tarehe 25 yanaisha tarehe 8. Waendelee na maandalizi kwa zaidi, kwa kuwa tarehe 25 maonyesho yanaanza kufunguliwa rasmi mpaka siku ya tarehe 8 ndo siku ya mwisho. Na siku ya tarehe 8 tunategemea ugeni wa mama yetu Mama Samia kuwepo hapa uwanjani kwa ajili ya kutuhitimishia shughuli yetu.